Sasa tuangalie kisa cha wasichana waliokuwa wanaandaliwa kwa ajili ya kuonja chakula cha Adolf Hitler. Walikuwa wanaonja chakula chake kabla hajala mwenyewe. Unaweza kufikiria namna ambavyo kila sahani ya chakula chako inaweza kuwa ndio sahani ya mwisho ya kula. Mlo wako wa kifungua kinywa, chakula cha mchana na usiku pia vyaweza kumaliza maisha yako, na lazima vyakula hivyo uvile hata kama unajua hatari iliyopo mbele yako. Kwa kundi la wanawake huko Third Reich, maisha yao ya kila siku yalikuwa ni kuonja chakula cha Adolf Hitler kwa miaka 2.5 wakati wa vita ya pili ya dunia. Wanawake wadogo nchini Ujerumani walitakiwa kuonja chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya kiongozi huyo ili kubaini washirika wa Hitler walikuwa wanataka kumwekea sumu. Kupata jukumu hilo ilikuwa ni heshima kubwa. Simulizi hiyo ya kushangaza juu ya wasichana ambao walikuwa na jukumu la kuonja chakula cha Hitler ilibainika mwaka 2013, kipindi ambacho mwanamke mmoja wa umri wa miaka 95 aliyefahamika kama Margot Walker alipobainisha kazi aliyokuwa anaifanya zamani. Na sasa kuna mchezo wa kuigiza wa waonjaji chakula cha Hitler ulioandaliwa na Michelle Brooks ukiangazia hatari iliyokuwa ikiwakabili katika maisha yao. Ingawa mchezo huo umekuwa unapata vitisho kuoneshwa Marekani, lakini sasa mchezo huo utaweza kuoneshwa katika tamasha kubwa la sanaa la kidunia litakalofanyika mwezi mzima. Wachezaji wote ni wanawake na imeangazia wasichana wenye umri kati ya miaka 15 ambao wako kwenye shule ambazo ziko karibu na makazi ya Hitler. Mwandishi wa mchezo huo Brooks alisikia kuhusu simulizi ya waonjaji chakula kwa bahati. Mwandishi mwenzie alimwambia kuwa alisikia kuhusu hadithi hiyo pia wakati ambao walikuwa wanauliwa kabla hawajaondoka. Alisema, "Je, nitaweza kuandika kuhusu hilo? Kwa sababu kama sitaandika kuhusu hilo, basi nitaenda kuandika." Brooks alikumbuka hadithi hii ilionekana moja kwa moja na maudhui mazuri. Simulizi hii ilikuwa inagusa kila kitu ambacho nilikuwa nakifikiria na kukihofia, namna ambavyo wanawake wadogo walivyokuwa wanatumikishwa, namna ambavyo watoto walikuwa wanaenda kwenye vita, kulikuwa na ugumu gani kwa wanawake, na wanasiasa walikuwa wanawalaghai kwa namna gani. Sikutaka huo uhusika uwe kama historia, nilitaka kuangalia maisha ya sasa. Michelle Brooks. Maagizo hayo ambayo ni ucheshi umetengenezwa kumfanya mtu kutafakari hii historia na namna ambavyo wasichana wadogo walivyokuwa wanatumikishwa. Nilikuwa nikiwaangalia wasichana hawa wakiwa wanajipiga picha huku wakijituma kupata picha nzuri na kutafakari kuwa hawa ndio wasichana hao hao, tofauti ni nyakati tu, hakuna tofauti zaidi ya muda tu, alisema Brooks alipokuwa anafafanua kuhusu mchezo huo. Anasema alikuwa anawataka mabinti hao kuhisi kuwa wao sio kwamba wanaigiza tu historia. Mchezo huo uliweza kueleza vita ya pili ya dunia, kuifafanua kwa upana zaidi namna ambavyo wasichana waliokuwa wanakuwa walivyokuwa katika mazingira magumu, lakini vitu kuhusu maisha ya kuonja yalikuwa yanashangaza na jambo ambalo halikufaa kuwepo ukilinganisha mfumo wa maisha ya watu wengi. Katika vita walikuwa wanachukuliwa rahisi, lakini mwaka 1944 watu wengi walikasirishwa sana na Wajerumani. Ingawa wasichana hao walikuwa wanapata milo yote mitatu, chakula hicho kilikuwa hakina nyama kwa kuwa ndio chakula alichokuwa nakipenda sana Hitler, na mwandishi alifafanua mlo kamili huo ulijumuisha wali, tambi na matunda kwa muda. Licha ya kwamba chakula kilikuwa kizuri sana, aliongeza kuwa walikuwa hawafurahii chakula hicho. Chakula hicho ambacho kilikuwa ni mboga mboga, kwa sababu Hitler alikuwa anakula nyama mara chache. Wahudumu walikuwa wameandaa chakula na kusubiri kwa saa moja kuangalia jinsi wasichana watadhurika au la. Kama hawatadhurika, basi chakula kilipelekwa kwa Hitler. Baadhi ya wasichana huanza kula chakula kwa wasiwasi na huku wakimwaga machozi.
Alisema mwanamke huyo aliyewahi kuwa mwonjaji wa chakula cha Hitler wakati alipohojiwa mwaka 2013. Ilitupasa tule chakula na kusubiri saa 1, na mara zote hofu ya kuugua au kuona mwisho wa maisha yetu. Tulikuwa tunalia kama watoto wa mbwa pale tunapopona baada ya kula chakula hicho. Katika kila chakula cha Hitler, wasichana hao wa kuonja chakula cha Hitler walikuwa wanategemea mawili baada ya saa 1 kuisha, kuwa ni kufa au kupona. Mpaka sasa hakuna wasichana ambao walidhurika na sumu ya Hitler. Simulizi za mkasa huo haijasimuliwa sana na hata usingejulikana, ingawa inaonekana kuwa Wok ndiyo mwonjaji pekee wa Hitler ambaye alipona. Inasemekana kuwa wasichana wengine waliuliwa kwa kupigwa risasi. Aidha, mwonjaji chakula huyo wa Hitler amesifu namna ambavyo simulizi yao imeweza kusimuliwa kwa ucheshi. Kutengenezwa kwa maigizo ya vichekesho katika hali ya namna hiyo ni njia nzuri ya uwasilishi, mwanamke huyo alisifia. Na aliulizwa kama ni sawa watu kucheka katika mchezo huo au hata kukataa kuangalia. Baadhi ya watu walisema kuwa hawataki kuangalia mchezo huo kwa sababu hawawezi kucheka kwa vitu viovu, lakini ukiangalia mchezo huo huwezi jua. Sisi hatumpendi Hitler, lakini mambo hayo yanabidi yasemwe. Makala hii imeandikwa na Eden J. Facebook anapatikana kwa jina la Eden J. Instagram anapatikana kwa jina la Eden J 1986.